Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya wananchi Young Africans, katika mwendelezo wa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao. Ni vuta ni kuvute ambayo inaendelea ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Inaelezwa kwamba mambo yanaonekana kuwa ni mazito kweli kweli juu ya sakata hili ambalo klabu ya soka ya Yanga imekuja kuweza kuliweka bayana, na mchezaji mwenyewe ameweza kufunguka nini ambacho kinachoendelea kati yake yeye na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga. Mambo yanaonekana kuwa ni mazito kweli kweli kutokana na kile ambacho kinachoendelea kwenye kikosi cha Yanga. Yanga wanaonekana kuweza kushikilia misimamo yao na juu ya kile ambacho wao wanakitaka pasipo kuweza kumsikiliza mtu yoyote. Ni nini hicho? Ni hiki hapa ambacho nimekusogezea kwa wakati huu. Utakwenda kujua mwanzo mwisho lile sakata ambalo lipo kwa sasa ndani ya kikosi cha Yanga kuelekea msimu mpya. Inaelezwa kwamba mambo yanaonekana kuwa ni mazito kweli kweli kwenye kikosi hiko kutokana na kile ambacho kipo kwa wakati huo. Ni kitu gani? Ni hiki hapa, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu alama jekundu liloandikwa hapo na subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka. Si wengine wanazungumzia hawa ni wananchi Young Africans, katika mwendelezo wa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao. Wameamua kuweka bayana kabisa yale yote makubwa ambayo yanayoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka. Si wengine unazungumzia hawa ni wananchi Young Africans katika kile ambacho kimeweza kutokea. Bana, Yanga unafahamu ya kwamba kwa sasa wapo katika usajili, na si tu usajili bali pia kuweza kufanya mazungumzo ya kile ambacho kinachoendelea kwa yale yote ambayo yapo kwa wakati huu. Unafahamu ya kwamba Yanga na Mzize mambo yanaonekana kuwa yanazidi kuwa ya moto kweli kweli juu ya Mzize akiweza kupushi dili lake la kuondoka kwenye kikosi hicho mara baada ya kuweza kupata timu ambazo zinazomhitaji, ila timu hizo zinaonekana kutokufikia kiwango kile ambacho Yanga wao wanakitaka. Sasa hapo ndio mvutano mzito kweli kweli ambao unaendelea kati ya Yanga na Clement Mzize kwa kile ambacho kinachoonekana, huku klabu ya soka ya Yanga wenyewe wakiendelea kuweza kushikilia msimamo wao juu ya kile ambacho wao wanakitaka kwenye yale ambayo yanayoendelea kwa wakati huu, ambapo klabu ya soka ya Yanga inaelezwa kwamba wako katika mgogoro mzito kweli kweli wa kile ambacho kinachoendelea, ambapo ni mvutano kati ya Yanga pamoja na Clement Mzize na wakala wake kwa yale yote ambayo yameweza kuweka bayana. Hii mijadala ya vuta ni kuvute haina afya kabisa kwa Mzize. Yanga wanajua wanachokifanya kwa sababu wao ndio wenye uchungu na mchezaji. Yanga ndio walopambania kipaji cha Mzize toka kuwa bodaboda hadi Yanga B, baadaye Papa Mwinyi Zahera akamkabidhi kwa Nabi baada ya kumpa nafasi na malezi mazuri ya football. Mzize amekuwa lulu. Naona mvutano baina ya msimamizi wa Mzize na Yanga. Nafikiri Yanga ndio wako sahihi zaidi kwa sasa kutaka kumuuza mchezaji kwa maslahi makubwa, kwa sababu hiki kiwango cha Mzize akijaja tu kwa ghafla, Yanga ndio walimtengeneza. Tufanye tu hivi, mfano Mzize angekuwa timu nyingine leo hii tungeona ubora huu. Mfano tu angekuwa Simba au Azam tungeona huu ubora. Hata Faisal alipikwa na Yanga. Simba kwa miaka ya hivi karibuni haikuwahi kumuuza mchezaji mzawa wala kupata ofa kubwa ya mchezaji mzawa na kugombaniwa na vilabu vikubwa Afrika kama Wydad, Raja, Zamalek, Esperance na kule Saudia, kwa sababu hawawezi kukuza vipaji vya wazawa.
Katika hii drama mashabiki wa Simba wanywe mtoli, waache Yanga wafanye wanavyotaka kwa Mzize hadi wapate wanachokitaka. Unaona bana, anaandika hapa anazungumzia David King Pasco akiweza kuzungumzia hivyo, mchambuzi wa soka, ambapo Yanga hawataki kupokea ofa inayotokana na Jasmine ambaye ni msimamizi wa Mzize. Hiyo inatokana kutokuwa na mahusiano mazuri. Yanga walikubali ofa ya Al Masry ya Katari ya dola 500,000, Jasmine akagoma. Esperance wameweka dola milioni 1 sawa na shilingi bilioni 2.5. Mshahara wa dola 300,000 kwa mwaka. Yanga wameitolea nje kutokana na kile ambacho kinachoendelea, ambapo Jasmine Razaki azidi kuanika mazito kuhusu Yanga, ambapo anasema kwamba nimemchukua Clement Mzize wakati hana timu. Yanga walishamruhusu aondoke under 20, ila baba mlezi wake na kocha Zaela waliniomba sana nimchukue nimsimamie. Wakala huyo Mzize anadai kijana aliteseka sana kufika hapo alipo leo, yeye ndiye kila kitu kwa familia yake. Yanga hawajamwekeza vya kutosha hadi kufikia hapa. Alikuwa analipwa milioni 2 tu hadi hivi karibuni alipoongezewa hadi shilingi milioni 15. Pia anasema ana uwezo wa kuvunja mkataba, lakini kwa sasa hataki kumsumbua kijana kwa sababu anaitumikia timu ya taifa ya Tanzania ambayo ni Taifa Stars, ambako kwa sasa wapo katika hayo mashindano. Kwa hiyo kile kinachoonekana ni kwamba mambo yanaonekana kuwa ni mazito kweli kweli juu ya kile ambacho kimeweza kuwekwa bayana na klabu ya soka ya Yanga wakionekana na wao kuweza kupushi dili hilo ambalo hapa nazungumzia meneja wa Mzize ambaye ni Jasmini akiweza kuweka bayana kile ambacho kinachoendelea, huku akiwataja Young Africans kama watu ambao wanaonekana wenye roho mbaya kweli kweli, wakiweza kumkazia kijana asiende kuvuna mabilioni ya pesa huku katika vilabu vingine, ambapo Young Africans wao wanasema ya kwamba wanataka kumpeleka kijana katika sehemu ambayo ni sahihi, hawataki kukurupuka tu kwa kile ambacho wanakiona wao, ambapo inaelezwa kwamba sakata hili linaonekana kuwa kubwa kwelikweli kwa kile ambacho Yanga wenyewe wanasema ya kwamba lazima wavune kile ambacho wao wanakitaka. Kuondoka Yanga inaonekana kuwa ni jambo zito kwelikweli juu ya kile ambacho Yanga wenyewe juu ya kuweza kumruhusu kijana wao kuweza kuondoka, wanaonekana kuweza kushikilia hapa nazungumzia kwelikweli kushikilia bomba, hawataki kumwachia hivi hivi, wanataka kuweza kuvuna kiasi kikubwa cha fedha juu ya kile ambacho kinachoendelea, huku wengine wakitaka Mzize hapa wanasema kwamba Mzize wanataka wengine wanataka aende shauri liingiliwe na serikali kama ilivyokuwa kwa Faisal ili aweze kuondoka, huku ambapo ni meneja wake ambaye Jasmine Razaki, wakala wa mchambuzi wa mshambuliaji Clement Mzize, amesema kuwa Young Africans hawafanyi haki kwa kumzuia Mzize kujiunga na klabu ya Al Masry ya nchini Misri. Ameeleza kuwa licha ya kipengele cha thamani ya mchezaji kuwa ni bilioni 2, kuna kipengele kingine ambacho hakijataja ambacho kinaweza kuvunja mkataba wa Mzize na Yanga ili asajiliwe Al Masry. Bi Jasmine Razaki amesema, nasubiri mchezaji wangu amalize michuano hii ya kimataifa ya CHAN, baada ya hapo nitajua nini cha kufanya kuhusu mkataba wake na Yanga. Unaona bana, kile ambacho kinaonekana kuwa ni kizito kweli kweli kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, ambapo Yanga wanaonekana wao ndio kikwazo kwenye hili dili la Clement Mzize, ambapo Yanga wenyewe wanataka dola milioni 1, ambapo huku pamoja na kiasi ambacho mchezaji atapewa, wanataka mshahara wake upande zaidi, huku Jasmini yeye akisema ya kwamba kiasi ambacho kinachokuja kwa Mzize basi wenyewe wafanye dili mchezaji aondoke. Yanga wenyewe wanaendelea kuweza kushikilia kile ambacho kipo na wanaona kabisa wenyewe wanapaswa kuweza kwenda zaidi ya kile ambacho kipo kwenye yale ambayo Yameletwa na klabu ya soka ya Yanga, ambapo Yanga walishataka kumpeleka Clement Mzize huko Singida Black Stars. Sasa hii ni taarifa nyingine ambayo imetolewa na Mwinyi Zahera, kocha wa zamani wa Young Africans, kuhusu sakata la Mzize, ambapo anasema Yanga walishataka kumpeleka Clement Mzize huko Singida kwa mkopo na tayari walishamuingiza kwenye system ya TFF, ila ni mimi nikamwambia Nabi usikubali huyo mtoto aende Singida, na walitaka kumtoa wakati hajafanya hata mazoezi timu kubwa. Hata Marseille walipotuma barua ya kumtaka wao wakasema tumpeleke Singida tu maana wachezaji watapatikana wengine. Unaona bana, kwa kile ambacho kilicho endelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Yanga, huku kinaonekana hapa nazungumzia klabu ya soka ya hapa nazungumzia Yanga, bado msimamo wao unazidi kuona unazidi kuwa ni mgumu kweli kweli juu ya kile ambacho kinachoendelea, ambapo inaelezwa kwamba kile ambacho amekiandika mchambuzi wa soka kutoka Tanzania, hapa nazungumzia Farhan Kiam, yeye akiweza kutoa maoni yake juu ya kile ambacho kinachoendelea kati ya dili la Clement Mzize juu ya kuweza kuondoka kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, ambapo Farhan Kiamu yeye anasema ya kwamba wakuu waliposikia Yanga akatumiwa ofa ya dola 500,000 mkapiga kelele, akubali ofa ghafla ikitajwa ofa ya dola 900,000, alafu wakuu wale wale wakawa wanadai Yanga ana roho mbaya kutokubali dola 500,000, alafu ghafla mnakuja na ofa ya experience ya zaidi ya dola milioni 1, alafu mnalazimisha Yanga afanye biashara. Sasa hizo haraka za nini? Kama tumetoka dola 500,000 na sasa tunazungumza dola milioni, hizo haraka za nini? Wakuu mnashindwa kuelewa nje na biashara, klabu pia ina mipango yake. Hamtaki kabisa wajiulize kuwa anaondoka Clement Mzize, anakuja nani? Anaondoka Clement, wanaingiza kiasi gani ili wakasake mbadala wake? Nyinyi hamtaki wakuu, mnaforce dili lifanyike bila kutazama sokoni kuna mastraika wa gharama gani? Yaani mnaijadili Yanga kama mnavyoijadili Kosovo ya Ifakara, Morogoro. Big club have a big ambition. Kagoma Newcastle kufanya biashara kichaa ya Eriksen Isak sio kwa sababu ataki pesa bali kiasi gani na sokoni na mpata nani. Kagoma JKT hapo kufanya biashara ya Wilson Nangu, lakini haikuwa story. Sidhani kama kuna mtu anamtakia mema Mzize kama Yanga waliomlea kwa kumpokea kama zawadi kutoka kwa watu wa Iringa ambao walimpa Dr. Msola kama zawadi. Aligomewa Ronaldo kwenda Madrid kiangazi cha 2008 huku Ferguson akimwambia ataondoka next summer. Yani ni sahihi mchezaji kuwa na mipango, lakini lazima mipango ikutane na mipango ya klabu, sio matakwa ya watu wa nje. Unaona bana, juu ya dili la Mzize mambo yanaonekana kuwa ni mazito. Tusubiri kuweza kuona mwisho wa hiki ambacho kinachoendelea, nini ambacho kitakachokwenda kujili. Weka maoni yako hapo chini. Hii hapa ni Winner Media, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa mwendelezo wa taarifa zingine ambazo zitakuwa zikiweza kukujia hapa hapa.